Wanasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na maneno haya yakawa yanamaanisha sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hii leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2026, ndugu yetu, kaka yetu kipenzi, ndugu Suleiman almaarufu Spaki ameweza kuhifadhiwa katika makaburi ya Mwakidila kati ya Tangasisi jijini Tanga nchini Tanzania. Kubwa zaidi tuombe maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amsame makosa yake, amghufurie. Allahumma ghafir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Naitwa Nasir bin Nasir, nila kubakia nasi. Pole kwa ndugu jamaa na marafiki pale popote pale mlipo.
Mimi naitwa Rehema Domo, ni mwenyeji wa Tanga, Tanga mjini, ni Alwatan. Msiba wa ndugu wangu nilivyopata umenisikitisha sana, kwa sababu ni ndugu wangu, mpenzi wangu, rafiki yangu wa kila kitu, lakini alikuwa akisema tu kwamba dada, nina mitihani, lakini alikuwa haniambii chochote. Katika mwaka jana tumemaliza, tumezungumza hivyo, juzi akanipigia tena simu kunieleza maneno hayo, lakini sikujua kilichomsibu ni kitu gani. Lakini baada ya siku mbili tatu, jana nimekaa ndo naambiwa habari kwamba ndugu yako amekaa tu na amekufa hafla. Unaona, kwa kweli roho imeniuma sana, roho imeniuma sana. Familia msiba tumeupokea, yani tumeupokea msiba kwa huzuni nyingi sana. Na mjomba alisema kwamba anatakiwa azikwe kule kule, tukamwambia haiwezekani mjomba, lazima maiti iletwe Tanga pale pale tulipozikwa sisi na Spaki akazikwe pale pale. Kwa hiyo tuwashukuru sana na waliokuja wote tuwashukuru, asanteni sana, sina la kusema zaidi.
Wewe nani wake? Ya, naitwa Khalid Ramadhan Tunda, wengi wajua kama Captain of Bongo Flava Tanzania, Tundaman. Msiba huu ni wa ndugu yangu kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye baada ya kutoa ngoma yake ya kwanza tu na mimi kufanya ngoma yangu ya kwanza, Marehemu Abdu Bonge akatuunganisha pamoja, tukafanya album pamoja na nyimbo zetu zimefika mbali na nyimbo zetu zimewashawishi wasanii wengi wadogo kipindi hicho kuingia kwenye mziki pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko na movement naye nyingi huko nyuma, japo kabla hajafariki tulikuwa hatufanyi kazi pamoja, lakini alikuwa ni bado familia yangu, ni bado ndugu yangu. Kwa hiyo msiba ulivyotokea nimeumia kiukweli, kwa namna moja au nyingine nimeumia sana, na kama familia ya Tip Top Connection ilikuwa pamoja bega kwa bega, kwa sababu walikuwa mwanafamilia wa Tip Top Connection, na ndio maana mpaka leo hii unanikuta mimi Tundaman niko hapa, kwa sababu alikuwa ni ndugu yangu, alikuwa ni msanii mwenzangu, alikuwa ni familia yangu kabisa.
Kukosekana kwa wasanii katika msiba huu, unahisi pengine nini ambacho pengine kinaweza ikapelekea?
Sitaki kuwazungumzia sana, lakini kuna simu nimezipokea za watu ambao kama Alikiba alinipigia, aliulizia msiba mara ya kwanza, nikamwambia uko Chamazi, then nikaongea na meneja yake Chiko kama msiba uko huku, wakashiriki nafikiri mtu wao wamemleta. Harmonize alinipigia pia akasema kwamba, akaniambia kwamba yeye kaenda Zambia, lakini kama kuna lolote ambalo linahitajika tumwambie. Na pia kuna Ibra alinipigia, Baraka Da Prince alinipigia, Ichibaba alinipigia. Kwa hiyo kuna simu nimezipokea za kupa pole na watu kujitahidi kujumuika katika issue hiyo, lakini labda kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya kitu gani, lakini sijui sababu nini. Nafikiri nyinyi mkutana nao au mkutana na viongozi wa muziki itabidi muulize hili swali, kwa sababu mtu kuja kuzika so ni yeye tu kuamua, sio swala tu la kusema msanii sio msanii. Maana kuna watu wengine wamekuja hapa, amekuja Bongo Movie hapa, amekuja Aniva yeye so aimbi, lakini kwa sababu anajali, anajua nini maana ya kumzika na rafiki yake au ndugu yake, amekuja. Kwa hiyo ni mtu tu na mtu, kwa hiyo huwezi kumdiscuss mtu kwa nini hajaja au kwa nini kaja. Wala ukuja, tushukuru Mungu amekuja na tumemstiri mwenzetu, alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi ninachosema tu hapa sasa hivi, nimekuja kuwakilisha Bongo Movie.
Kwenye msiba wa ndugu yetu SPACK. Kama hivyo jana tulikuwa tumemstiri mzee wetu Hashim Kambi, lishaisha, tushamstiri. Kikubwa ni zaidi wa Tanzania wamwombee dua. Na Bongo Movie tupo, Bongo Flava baadhi wengine wapo huku Tanga na waliotoka Daki na Tunda kama hivyo mmewaona wapo. Bongo Movie wengine akina Queen Masanja walikule mmewaona wapo. Ni kutoa neno la shukrani kama sisi Bongo Movie tuliowakilisha wenzetu ambao wengine wako na majukumu mengine ya kuendelea na msiba kule kule Dar es Salaam pamoja na familia. Tunasema asanteni sana ndugu waandishi, na pia mtuombee dua tunaporudi majumbani mwetu Dar es Salaam. Hili jambo lishakwisha. Kikubwa zaidi marehemu wote wawili waliofariki ni kuwaombea dua, hakuna kingine.